Thank you for watching Weekend Prime. Welcome back. And now let's get sporty. Harambee Stars interim coach Francis Kimanzi believes that competing in Mapinduzi Cup was as a crucial opportunity for player assessment and team development ahead of the forthcoming 2024 African Nations Championship CHAN. Harambee Stars, who were competing in the tournament for the first time in Zanzibar, were knocked out by the host after a 1-0 defeat in a game that saw Kenya reduced to 10 players after Aboud Omar was shown a straight red card following an altercation with the referee in the 70th minute.
Pigwa mpira ndani huko sasa ikiwa Mabad. Alikuwa ni Ali Inzaghi, na tena cross ndani huko inapita kwa Faisal. Ameucheza Daniel Sakari. Ni kona. Faisal anacheza kona ndani huko, nafasi nzuri. Oh, yes! Hatimaye Zanzibar wanapata walichokuwa wanakitafuta. Ali Inzaghi aliingia kuchukua nafasi ya Sharid Salum, ndio ambaye anakuja kufufua matumaini ya Zanzibar kucheza fainali ya Kombe la Mapinduzi.